TV.
Watoto hao wanaongea kwa simanzi kubwa sana, wanahuzuni ukatili unaoendelea kila iwapo leo. Action.
Msituue, msitukane viungo vyetu, msitubake. Wala kazi mnatumaliza jamani, msitulawiti jamani, msituchome moto, msitunyanyase jamani, msishine ngozi jamani, msituteke.
Studio, walichokiongea watoto ni kitu vya msingi sana. Tumecheka lakini ni vitu vya msingi sana. Unakuta mtoto amedokoa nyama. Mtoto amedokoa nyama, mama anamchoma moto mikono. Mtoto amedokoa nyama, mama anamchoma mdomo moto. Wazazi, huo ni unyanyasaji na ukatili wa kijinsia. Mwelekeze mtoto kwamba kudokoa nyama ni wizi. Mpatie nyama, usimchape kwa kumchoma moto. Unamfanya anakuwa unamkatili. Unamkatili. Na wabaka watoto wadogo, na wabaka dada wa kazi, mnawaonyesha matendo machafu watoto wetu mnapobaki nao nyumbani. Ndio maana yule mmoja akasema wadada wa kazi mnatunyanyasa, mnatufanya nini sijui. Wamesema dada wa kazi?
Wadada wa kazi mnatumaliza jamani.
Wanawamaliza. Kwa hiyo wadada wa kazi ambao mpo hapa, mtoto wa mwenzio ni wa kwako. Simpe matendo ambayo bado umri wake. Haya, wako hapa wanajipanga kwa ajili ya kufanya igizo zima la mention things ambazo wata mention things.
Hello, my parents. Hello. My name is Maya Mohamed Gao. I'm here to represent the color of national flag. Color green represent vegetation. Color yellow represent minerals. Color black represent people. Color blue represent water bodies. Thank you. Hello, my parents. Hello. My name is Layani. I'm here to mention type for insect. Butterfly, spider, cockroach, bee, housefly, mosquito. Thank you. Hello, my parents. Hello. My name is Faria Salman. I'm here to define environment. Environment is anything we surround us. And some living things and non-living things. Living things are butterfly, snake, human, large, dog, hen. Non-living things are pen, chair, stone, table, glass, cup, spoon. Thank you. Hello, my parents. Hello. My name is Natasha Bakalaman. I'm here to mention clothes, red, shirt, trousers, shirt, underwear, shoes. So, thank you.
Hizo ni aina za nguo.
Hello, my parents. Hello. My name is Brian. I'm here to mention the order and ear for ear, eye for seeing, nose for smelling, thumb for tasting, skin for feeling. Thank you.
Milango ya fahamu na kazi zake.
Hello, my parents. My name is Kajia. I'm here to mention action word. Sit, sit, read, stand, eat, jump, sleep, start, cook. Thank you. Hello, my parents. My name is Ikram Adin Sangi. I here to mention family members: father, mother, sister,
Tuna mgeni mwingine mbele yetu hapa, naomba ajitambulishe yeye mwenyewe. Karibu.
Treasure oye. Kwa majina naitwa Boychidu na ni mkurugenzi wa Boychidu TV. Nimeambatana na ndugu yangu mwenyekiti Oscar, lakini pia ni mjumbe wa baraza kata ya Yombo Vituka. Nimekuja kushiriki. Nimependa, si mwongeaji sana, ila nimekuja kushiriki pamoja na nyinyi. Asante sana.
Kwa hiyo kwa upendo tu, sikulazimishi wewe ukiwiwa kwamba ukiona kuna haja ya kufanya hivyo, tutawasaidia walimu hapa hela ya maji wafurahi pamoja na mkurugenzi. Wamehitimisha watoto batch, inaitwa batch ya 2022 kwenda 2024. Naona wadada warembo hapa na wakaka hapa, wa baba zangu hapa, kaka zangu hapa, hakuna chochote kitakachoharibika. Dada amepiga miwani yake juu ya kichwa, alafu utamwambia nini? Hapo lazima ile itatoka. Unamwona mama Farihia, namuona ndugu yangu hapa, eleni kubwa ya milioni 300. Acha kabisa wewe. Fanya masera nini? Upande huu niko na wageni rasmi. Wageni rasmi. Naomba mkurugenzi uchukue kisu. Mkurugenzi Ticha Ima, uchukue kisu. Studio naomba nisindikize, atakata hivyo kisu alafu nitawapa maelekezo. Nyosha juu Ticha Ima kisu. Basi naomba mkurugenzi uchukue kipande cha keki. Uchukue kipande cha keki mkurugenzi. Ujilishe kwanza mwenyewe ukimshukuru Mungu, huku ukimshuhudia Mungu moyoni alipokutoa na alipokufikisha sasa. Ujilishe mwenyewe. Studio, mbona kama unambania mkurugenzi? Asante, asante. Naomba mgeni wangu rasmi ambaye umevaa suti nyeusi uchukue kipande cha keki na wewe ujilishe kwa furaha ya kuhudhuria graduation hii, alafu nitakupa maelekezo. Studio, naomba tumbuize hapo kidogo. Studio unalibania hapo. Asante studio. Kumbe studio unaweza afu unalibania. Haya, twende sasa mgeni rasmi mwingine. Tawajua kwa majina taratibu. Karibu ule keki. Asante. Asante. Tunaamini kwamba na nyinyi mna vitu vyenu ambavyo mnavifanya na mmekuwa mkishirikiana na Sir Emmanuel Mwasaga, na ndio maana mpo hapa kumuunga mkono. Basi itakuwa ni jambo jema na nyinyi mkitupia chochote kitu kwenye hili boksi kwa ajili ya kumpongeza kijana mwenzenu Emmanuel baada ya shughuli hii, na wao wakae na walimu wake pale wapate kunywa angalau maji na soda. Kama itakupendeza nikikupa mic au kama utaweka kimya kimya, wewe utaniongoza. Nikupe mic eh? Asante.
Asante MC. Sasa MC, samahani umeyachanganya mambo kwa sababu nishakula keki tayari, unidai. Utaratibu wa keki unapaswa uniambie keki naila kwa shilingi ngapi. Sasa keki yako nishakula, unasemaje?
Kwanza nimekuonyesha ili uone kabisa kwamba hii keki ni tamu, na ndio maana nimekwambia ule kwanza. Alafu sasa asante sana. Jamani, makofi na vigelegele kwa mgeni rasmi. Asante, tunashukuru. Tunashukuru hapo tayari tushapata soda kama 10 hivi. Haya, karibu na mgeni rasmi mwingine.
Niwashukuru wote, lakini tuna yani kwenye jambo hili usiwe mgumu kumshika mwenzio mkono. Kwa hiyo kikubwa, ili na wewe siku yako ya kesho watu waje kuunge mkono, basi jitahidi kukunjua mkono. Kwa kusema hivyo, niwashukuru, lakini nilichojaliwa ndio hicho hicho. Nashukuru.
Nakuja sasa kwa kaka yangu Baba Angel, nimeambiwa pia ni mchungaji William, kaka yangu William. Haya, wewe utakula keki kwa shilingi ngapi kaka? Haya, Baba Angel naye kaka yetu William atakula kwa shilingi 2000. Tunakushukuru. Haya, mkurugenzi, naomba shika kipande cha keki.
Asante. Ili tusiwe na mambo mengi sana, watu wasije wakanichukia hapa. Kuna mtu amevaa miwani ameweka juu, wewe ananisubiri tu hapa nimtaje. Naomba tusogee hapa hivi. Chochote ambacho unacho, chochote tu ambacho unacho, weka hapo, tuchukue keki. Chochote ambacho unacho.
Sioni aibu kwa kila linalonifika, maana kukosea ni wajibu. Mola ameshaandika, na sianguki. Mimi nimechaguliwa, nategemea hachoki, hajawahi kupitiwa.
Sisi Mungu anatulinda baya ukididi umwaka wa machozi kwa ex alonisaliti.
Habari. Mbele yenu ni Rachel Mshumi Mshomi, mwandishi habari kutoka Boychidu TV. Nimefurahi kuungana nanyi siku ya leo. Nawapenda sana.
Asante sana.
Mbona umeweka kabla sijakwambia? Hiyo sijaiona, sijaihesabu. Hiyo sijaihesabu. Haya mgeni, sasa nikuulize, kutoka wapi umesema?
Boychidu TV.
Boychidu TV, ni sawa? Boychidu TV. Leo tutaonekana hapa leo. Na ninapopenda kuonekana MC Rene, leo naonekana kila TV. Hapa kuna TV nyingine, hapa kuna TV. Sasa mgeni, hapa kuna changizo la kuwachangia angalau walimu wanywe maji. Sawa sawa. Wewe umeweka kabla sijakuruhusu. Sasa tunaomba tuseme utakula keki kwa shilingi ngapi angalau na walimu nao wanywe maji. Haya sawa. Haya sawa. Nimenong'onezwa hapa yuko bosi wake bwana. Bosi wake kanionyesha hivi, tulia wewe MC wewe, tulia hapa, niko hapa nitakava kila kitu. Kwa hiyo hamna shida. Hamna shida, chukua keki wewe. Asante.
Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote tunapenda kutoa shukrani zetu kwa uongozi wetu wa Treasure Daycare Center. Wamekuwa wakijituma na kujitoa kwenu na kujitoa kwetu kwa kuhakikisha tunafikia malengo yetu yote tuliyojiwekea. Ndugu mgeni rasmi, miongoni mwa mafanikio tuliyopata katika kuboresha elimu na kuongeza idadi ya wanafunzi, pia tumeweza kufanikisha na kuongeza huduma katika Treasure Daycare Center. Ndugu mgeni rasmi, mbali na mafanikio hayo, kuna changamoto kadhaa ambazo zinatukabili kama vile viti na meza, vitabu na vifaa vya kufundishia, sehemu ya michezo, pia ukubwa wa madarasa na eneo letu linatupa wakati mgumu hasa kipindi cha michezo. Malengo: kuwa na eneo la kujenga shule, kuongeza idadi ya wanafunzi, kuwa na vifaa vya kisasa vya kufundishia, kuongeza idadi ya walimu.
Of Tanzania, 1961 up to now. The first President of Tanzania, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Uhuru na umoja. Second President of Tanzania, Ali Hassan Mwinyi. Mzee Arusha. The third President of Tanzania, Benjamin Mkapa. Mtaja maskini nguvu zake mwenyewe.
Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarri waswasi annas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas.
Naamini wazazi vitu hamtaki kufanya kuhangaika navyo. Hiki naomba nikiongelee. Watoto wanacheza michezo mibaya. Hapa naona wakina mama tu, sisi wakina baba tuko tunahangaika huku. Shughuli hii imehudhuriwa na kina mama asilimia kubwa. Wakina baba hawapo. Mama mnahangaika peke yenu na watoto. Lakini hali halisi ni kwamba watoto wanakutana changamoto nyingi sana. Namshukuru Mungu, mtoto ametupigia dua, ana malezi ya kimungu. Tuendelee kuwaombea na sisi tuendelee kuwalea, tuendelee kupambana nao, hao watoto wanakoelekea huko waendelee kuwa watoto kwa mfano. Binafsi nimesikia risala yenye changamoto ya vitu, kwanza vifaa vya kufundishia, eneo la shule ni finyu, vifaa vya michezo na eneo la kuchezea ambao unaweza kufanya kama michezo na kadhalika. Mimi moja kwa moja nilipopata mwaliko huu, nimemshirikisha rafiki yangu, kaka yangu, ndugu yangu Boychidu. Sisi vijana tuna utaratibu mmoja, tunatengeneza kitu kama cheni, kwa sababu huwezi kutoka peke yako kama una mtu. Unapopata jambo lazima umhamasishe mwenzio, muwe cheni. Cheni kwenye baiskeli haiwezi ikaenda ikiwa imekatika. Mungu atatupa na sisi atatupa watu, tutaomba maeneo, tutawajengea au tutajenga na mengine na mengine, tutapambana. Ndio maana tumeamua kuja na TV na tutahakikisha hii TV itasogea mbali hii kitu, na wazazi mlioko hapa, nitawasiliana na mkurugenzi, nitafuatilia ili hii habari. Lakini kikubwa kwetu ni kwamba sio nyinyi kuona tu, ni watu waone, watusapoti shule yetu ifike mbali. Wazazi sisi tunaomba kitu kimoja, tushirikiane. Watoto si kwamba wamemaliza ndo wameanza, wanakokwenda huko ndo kuna mambo mazito sana sana.
Asante sana, asante sana, na Mungu akubariki. Unajua mtu akijitoa kwa ajili ya kufuatilia watoto unatakiwa umwangalie kwa macho mawili.
Baada ya Zawadi atafuata Baraka, Baraka Adam, Kajia Abubakari, Brian Rubea, Mukrim Muhammad. Kama kuna wazazi wa hawa watoto wasogee. Baraka Adam, Kajia Abubakari, Brian Rubea na Mukrim Muhammad. Haya, twende Asante Studio. Baada ya Baraka, Kajia Abubakari. Subiri Kajia, subiri, subiri, subiri. Brian Rubea, Mukrim jiandae. Baada ya Mukrim, Yusufu Filipo. Michael Muhammad baada ya Maria. Yusufu Filipo huyo. Yusufu Filipo. Mariam Hamisi. Mariam Hamisi, baada ya Mariam Hamisi, Gift Michael, alafu Farihia Selemani. Naifati afate. Mariam Hamisi. Sure. Mariam. Au Gift huyo? Gift Michael. Haya, anakuja Farihia Selemani. Farihia Selemani, baada ya Farihia Naifat Yasini. Naifati alafu Layani. Anaitwa Farihia huyo. Huyo ni Naifat Yasini. Baada ya Naifat atafuata Rayani Faruk. Alafu Sharon Robert.
Huyo ni Rayani Faruk. Sharon Roberts. Sharon Roberts. Sharon Roberts huyo. Akitoka Sharon Roberts anaingia Naifat Hatibu. Naifat subiri. Gift Abduli sogea pale. Alafu Kumbi la Moto. Kumbi la Moto. Evelina Angel. Haya. Gift Abduli afate. Gift Abduli afate. Muhidini Bakari baada ya Gift. Muhidini subiri kwanza. Anaitwa Gift Bakari huyo. Haya, Mohamed huyo. Muniri. Muniri Kumbi la Moto. Baada ya Muniri Kumbi la Moto atafuata Ezelina. Ezelina twende, Ezelina twende. Angel atafunga dimba, Angel William. Ezelina. Anaitwa Ezelina. Haya, baada ya hapo anakuja dada Angel William. Angel William. Twende mama. Twende Angel. Wacha we. Kwa hiyo goti Angel anahisi itakuwa na unyakyusa ndani yake.
Kazi, najua mmechoka na watoto pia wamechoka, lakini tutamalizia zoezi hili. Baada hapo tutapata chakula, mwe na amani. Ambaye wa kwanza ni Mariam Hamisi.
Mariam Hamisi.
One you will sing a new song in 2 days, less than
Mariam Hamisi. Mariam Hamisi namba 1 huyo. Hongera mwanangu, pita hivi.
congratulations, you're in the glory of God.
Nenda.
Congratulations, He has done it for you, and you will come back with a new song to sing.
Sogeni wazazi.
God is good. Yes, you will come again with a new song to praise. God is good. Congratulations. Congratulations, see what the Lord has done for you. Congratulations.
Mariam, muangalie mpiga picha, muangalie mpiga picha. Nenda.
Them say that
Haya, nenda kwa mama, nenda kwa mama Mariam. Watoto sogea, wazazi sogea nyuma. Sogea nyuma.
Wa pili yake
Asante studio. Wa pili aliyefungana naye
nimesema hawa wamefungana wawili. Anayefuata hapo ni Muniri Bakari.
Muniri, tafadhali makofi kwa Muniri. Muniri Bakari, Kumbi la Moto.
Mwangalie mpiga picha. Mhubiri, mwangalie mpiga picha. Mwangalie mpiga picha. Asante. Asante studio. Asante studio.
Wa pili lakini nao wamefungana wawili, Golden Zablon.
Baada Golden.
Anafuata Gracious. No.
Golden alafu
Yuko peke yake Golden.
okay, Golden. Golden unapita hapa. Unapita hapa. Golden Golden, mwangalie mwalimu. Watoto mnakuja kuchukua zawadi, mnamwangalia mpiga picha, mwangalie mpiga picha. Asante, anayefuata.
Watatu wamefungana wawili,
Naomba nisomee hao wawili ili walimu wawatoe nje kabisa.
Gracious Lamek
Gracious, sogea huku na nani?
na Ryan Faruk.
Ryan na Gracious Lamek. Ryan na Gracious. Moja moja. Haya, Gracious. Mwangalie mpiga picha. Ryan, nenda.
Them say,
Nenda Ryan. Haya, Rubea, malizia Rubea. Brian yuko huku tayari.
through many years, in many ways, I have seen His faithfulness ever and ever. Congratulations, I have seen the glory of God. Congratulations.
Asante. Asante studio.
Kipengele cha zawadi kimeishia hapo.
Boychindu TV.